Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, leo ikiwa tunaendelea na kitabu cha Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, na tulikuwa tumefikia katika masala ya nawaqidul wudhu, mambo ambayo yanayovunja udhu. Na katika kikao kilichopita tulikuwa tukielezea masala ya aklu lahmul jazur, kula nyama ya ngamia. Na Sheikh rahimahullah akataja kwamba kula nyama ya ngamia ni katika mambo ambayo yanayovunja udhu, lakini tukaona kuna kauli mbili za ulama. Kuna kauli ya kwanza anasema la yanqudhu alwudhu, na hii ni kauli ya jumhurul ulama, na hata vile vile ni kauli ya khulafa al-arba'a, makhalifa wanne, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Umar, Uthman, Ali. Naam. Na hata vile vile alqaulu thani tukaona pia vile vile ni kauli ya baadhi ya maulama na hata vile vile masahaba, miongoni mwao akiwa Zaid bin Thabit, hata Aisha radhiallahu anha, naam, na wengineo. Tayib. Katika kikao kilichopita tukasema kuwa tutataja hikma inayopatikana kule kula nyama hii ya ngamia inakuwa ni yenye kuvunja udhu. Hikma yake ni gani? Waqad talammasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aligusia alhikma fi kauni akli lahmi al-ibli yunqidhu al-wudhu. Aligusia hikma ambayo kwamba ni kwa nini kula nyama ya ngamia hubatilisha udhu. Wa ghayruhu min al-luhumi la yanqudhu, ilhali nyama nyingine hazibatilishi nini udhu. Faqala, akasema thumma inna al-imam Ahmad wa ghayruhu min ulama al-hadith, kisha Imam Ahmad na wanazuoni wengine wa hadithi zadu fi mutaba'ati sunnati ala ghairihim, waliongezeka katika kufuata sunna kuliko wengine. Bi an amaru bima amara Allahu bihi wa rasuluhu, kwa kuwaamrisha watu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameamrisha. Mimma yuzilu dharara ba'd almubahat, ambayo yanaondoa madhara ya baadhi ya mambo ambayo kwamba yaliyo halali. Mithlu, mfano, luhumul ibl, kama vile nyama ya ngamia. Fa innaha halal bilkitabi wassunna wal ijma', kwani kula nyama ya ngamia ni halali katika Qur'an, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata vile vile kuafikiana kwa wanazuoni ni halali. Walakin fiha min alquwwati shaytaniyya, lakini ndani yake kuna nguvu ya kishaitani. Ma ashara ilaihi nabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama vile alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema biqaulihi, kwa kauli yake, innaha jinnun khuliqat min jinnin, hakika huyo ngamia ni majini walioumbwa kutokamana na majini. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fima rawahu Abu Daud, Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud, asema alghadabu minash shaitan, hasira ni kutoka kwa shaitan, inatokana na shaitan. Wa inna shaitana minan nar, na shaitani ametokana na moto. Wa innama tudfa'u an-naru bilma, na moto huzimwa kwa maji. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, basi mmoja wenu akikasirika na atawadhe. Fa amara bitawaddu min al-amri al-arid min ash-shaytan, hivyo basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliagiza kutawadha kutokana na jambo la ghafla linalosababishwa na huyu shaitan. Basi fa aklu lahmiha, basi kula nyama ya ngamia, yurithu quwwatan shaitaniya, kula nyama ngamia huleta nguvu ya kishaitani. Tazulu bima amara bihi nabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambayo huondolewa kwa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, minalwudhu'i min lahmiha, kutokamana na kutawadha baada ya kula nyama hiyo. Kama sahha dhalika anhu sallallahu alayhi wasallam min ghairi wajhin, na hili vile vile limepokelewa kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia nyingi ambapo kwamba ni sahihi. Faman tawaddaa min lahmiha, basi yule ambaye kwamba anayetawadha baada ya kula nyama ngamia, indafaa anhu ma yusibu almudminina liakliha min ghairi wudhu'in kal a'rab, yule ambaye kwamba asema indafaa anhu, yule ambaye kwamba mathalan ametawadha kwa kula nyama ngamia, ataepukana na yale ambayo kwamba yanayowapata wale wanaozoea bila kutawadha. Akatoa mfano kal a'rab, kama Waarabu wale ambao kwamba wanaoishi sehemu za jangwani, min alhaqdi, yani utaona wanaepukana kutokana na ile chuki, wa qaswat alqalb, na ule ugumu wa moyo, allati ashara ilaiha an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi sahihain, jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelieleza katika hadithi sahihi zilizomo ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Na ndio utakuta hata sahihi ule moyo wa mtu ambaye anafuga ngamia na ule anayefuga, yani anachunga ngamia na anachunga mbuzi au kondoo, nyoyo zao ziko tofauti sana. Yule anayechunga ngamia utakuta moyo wake mgumu, tofauti na yule anayechunga mbuzi. Yule anayechunga mbuzi moyo wake utaona kidogo ana roho leo laini, moyo wake mwepesi, lakini yule anayechunga ngamia roho yake ngumu sana. Sasa ndo hapa anasema innal ghilzata wa qaswata alqulubi fil faddadina, hakika ugumu na ukatili wa nyoyo umo kwa wafugaji wa ngamia. Ona, ashab al-ibil, uko kwa wafugaji wa ngamia. Wasakinatu fi ahli al-ghanam, na utulivu uko kwa watu wa mbuzi, yani wale ambao kwamba wanafuga mbuzi, wanafuga kondoo. Wallahu a'lam. Hii ndio ni hikma ambayo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliyotaja, ni kwamba kule kula nyama ngamia ni ile huzima zile mambo ya hasira nini. Akapiga mfano kwamba huyu ngamia ameumbwa kama vile Mtume ametaja, ameumbwa kutokamana na sheitani, na sheitani anatokana na nini? Moto. Taib, hii ndio hikma ambayo kwamba aliotaja. Na Sheikh Ibn Baz rahimahullah aliulizwa swali hili hili kula nyama ngamia, akasema yani ihtiyat, yani bora zaidi kuondosha shaka, kuondosha nini, fa ahsan an tatawadda. Kwa vile kuna kauli za ulama wengine wanasema inafaa utawadhe, wengine wanasema huna haja kutawadha tena, umeona.
Lakini akasema bora, fa ahsan. Sawa, mtu afanye nini? Atawadhe. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.